Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ni kitabu chenye haki.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin walladhi khalaqana waja'alna minal muslimin. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee jemedari wa umma huu ambaye si mwingine ila Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwatakia maswahaba wake radhi za Mwenyezi Mungu ziwepo pamoja nao, maswahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa juhudi ambazo walizozifanya kueneza Uislamu mpaka ukatufikia sisi, na hatuna budi ila kumshukuru Allah kwa neema za Uislamu na kwa neema za kutujalia kupata kuona siku nyingine. Mandugu zangu Waislamu, ukumbusho unawafaa waumini, waumini ambao wanamkumbuka Allah kwa dhikiri, kwa utajo wake na kwa ibada yake, ambao wanamtaja zaidi, au ndio waumini ambao wanazungumziwa katika Qur'an. Na mandugu zangu Islam, kwa majina mimi naitwa Sheikh Rashid Mtisia, ni mwanaharakati wa dawa, na dawa ambayo tunaifanya ni kuwakaribisha mandugu zetu katika kibinadamu ambao hawajapata nuru ya Uislamu. Na hii dawa ambayo tunaifanya tumeirithi kwa manabii, manabii wote waliifanya na sisi tukairithi kutoka kwa manabii. Kwa hivyo kwa leo nataka nizungumze maneno, vitu ambazo zinaendelea katika ulimwengu ambazo zinatuathiri sisi kama ummati Muhammad, na vitu ambazo zinaenezwa ambao sio Uislamu pia, kujaribu kugandamiza Uislamu, Uislamu usiendelee mbele, Uislamu ubaki uko nyuma. Lengo lao ni kuzima nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo lao ni kuzima nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikizungumzia nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno yake Allah Qur'ani. Kuzima Uislamu, watu wasijue Uislamu ndio dini ya kweli, watu wasijue Uislamu ndio dini ambayo ndio dini ya manabii, ndio njia ambayo ya kweli ambayo ndio itawapeleka watu kwenda katika kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo yake. Ninapozungumza saizi Waislamu, makafiri ambao wanaupinga Uislamu, kwa sababu nikizungumzia kuhusu makafiri, Allah anasema katika Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Allah anasema nimeumba katika nyinyi makafiri na waumini, waumini na makafiri. Kwa hivyo lazima kutakuwa na kundi mbili. Kuna wale ambao wametii amri za Allah na kuna wale wanapinga amri za Allah. Na ndio unaona hao ndio wanazungumzia, ndio wameandika kitabu hiki. Kitabu hiki wanadai kuwa ni kitabu ambacho wanakiita the true Furqan, the true Furqan, yani Furqanul Haq, yani ndio Furqan, yani wanaita hii ndio Furqani ya kweli. Na tunaelewa kuwa Qur'ani na majina mengi, kuna inaitwa Furqani, inaitwa Qur'ani, ina majina mengi. Sasa hawa lengo lao kuandika kitabu kina sura 77. Sura 77. Qur'ani ile yetu original iko na sura 112, 14. Sura 114. Kwa hivyo imekamilika. Lakini hii ambao wenzetu ambao wanataka kuleta uzushi, huu ni uzushi tu Waislamu. Huu ni uzushi ambao umeletwa ili kuwapotosha watu wasijue kuwa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na lengo lao si ati wanapotosha sisi. Sisi wenyewe ni watu wazima, tumeisoma Qur'ani, tumehifadhi Qur'ani, tunajua Qur'ani. Lengo lao sio sisi. Lengo lao wanawalenga Kile kizazi ambacho kinachokuja, hicho kizazi ndio ambacho wanachokilenga au makafiri. Lengo lao kuandika kitabu. Kitabu hiki chenyewe kinaitwa The True Furqan, ndio hiki. Kina sura 77. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kimeandikwa mwaka wa 2002. Kitu cha kwanza kiliandikwa mwaka 2002, kiliandikwa kule Duncanville, Texas, USA, kule Amerika. Kule ndio kiliandikiwa kule hiki kitabu na makafiri hawa. Kitabu chenyewe kinaitwa The True Furqan, kina sura 77. Sura ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha, ndio hii hapa. Sura inaitwa Suratul Fatiha, lakini sura yenyewe sio ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile Qur'ani original, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Fatiha, Qur'ani yake tukufu ambayo alimteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaanzaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hiyo ndio the original Quran. Hayo ndio maneno Mwenyezi Mungu alimteremshia mtume kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maneno yale imeandikwa hapa, subhanallah, ni ya kumtukana Allah na mtume. Bismillah yenyewe Waislam sio ile bismillahir rahmanir rahim, wameandika bismillah bismil habi kalimatu ru'i la ilaha wahidil ahad, lakini imeandikwa kwa Kizungu. Wazungu wale ndio wameandika in the name of the Father, the Word, the Holy Spirit and the one and the only true God. Yani wanatudhihirishia kuwa utatu katika umoja, yani inna Allaha thalithu thalatha. Subhanallah, yani ni Mungu katika watatu. Allah shasema katika Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, katika suratu Maida Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah shasema kuwa wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni moja katika wale miungu watatu. Kwa hivyo hiyo ni kufuru, hiyo ni shirki, kumshirikisha Allah na viumbe, kumuongezea yani wasaidizi. Unamuongezea Mwenyezi Mungu wasaidizi katika utendaji kazi wake, katika uumbaji wake. Unasema yeye hakufanya kazi peke yake, alikuwa na wasaidizi. Sasa hao wanatudhibiti, wanajaribu kutueleza kuwa ati Mungu alikuwa na wasaidizi watatu. Hiyo ndio bismillah yao. Haya ni matusi mandugu zangu Waislamu. Hiki ni kitabu kinamtukana Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kimeandikwa kwa lugha ya Kizungu. Sura ya pili inaitwa Suratul Mahabba. Hiyo ndio sura ya pili inaitwa Suratul Mahabba, yani sura ya kupendana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah malikil Quddus. Sura ya tatu inaitwa Suratul Nur, inaitwa Suratul Nur. Subhanallah, ni matusi tu wameandika kwa Kizungu na tena ni kumtukana Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sura ya nne inaitwa Suratul Assalam, Suratul Assalam. Nahitaji niende kwa muda, nataka niende kwa haraka haraka ndio niwaoneshe vitu ambazo ziko ndani yake. Inaitwa Suratul Assalam. Sura ya tano, sura ya tano inaitwa Suratul Iman, sura ya tano. Sura ya sita inaitwa Suratul Haq, Suratul Haq. Sura ya saba inaitwa Suratul Tauhid, Tauhid. Aha. Sura ya nane inaitwa Suratul Masih, Suratul Masih. He, subhanallah malikil Qudus, subhanallah. Tunamwomba tu Mwenyezi Mungu, walioandika Mwenyezi Mungu awape kazi ya kufanya, tena wape kazi kweli, amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ataitetea Qur'ani, kwa sababu Allah ashasema katika Suratul Hijri ya kuwa yeye atailinda Qur'ani. Allah anasema nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la'afidhun. Allah ashasema atailinda Qur'ani, yeye ndiye akaiteremsha na atailinda.
Na ndio unaona mpaka saa hizi Mayahudi walijaribu kuichezea Qur'ani wakashindwa. Wamejaribu na Mwenyezi Mungu anawapa challenge katika Qur'ani. Walete mfano. Walete mfano wa Qur'ani, walete mfano wa Qur'ani kama walete mfano wake. Walete hata mfano moja, walete hata aya moja iliyo mfano wa hii Qur'ani. Walete maulama wao, walete au viongozi wao waandike Qur'ani mfano wake hii. Walete hata aya moja mfano wake hii. Hawataweza. Allah shawa challenge katika Qur'an. Sura ya 8 inaitwa Suratu Masih, kama vile mnaona Waislamu, ndio hiyo. Sura ya 9 inaitwa Suratul Salbi. Salbi. Yani crucifixion, yani kusulubiwa. Salbi. Ndio hiyo hapo. Sura ya 10 inaitwa Suratul Ru'. Suratul Ru', yani roho, ru. Subhanallah malikil Qudus. Yani msiba mkubwa sana. Haya, sura ya 11 inaitwa Suratul Al-Furqan. Al-Furqan. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallah. Yani ndio kazi ambayo wanafanya. Hebu angalieni Uislamu. Subhanallah malikil Qudus. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Haya ndiyo mambo yanafanyika katika ulimwengu saizi Waislamu. Hii ndiyo mambo inafanyika na hii nawaeleza nikiwa na uchungu na dini, mandugu zangu Waislamu. Wallahi hii ndiyo kazi wanaofanya. Subhanallah. Hiyo ni sura ya 11, Suratul Furqan. Sura ya 12 inaitwa nini? Inaitwa Suratul Thaluth. Thaluth. Inaitwa Suratul Thaluth. Aha. Haya, inaitwa Suratul Thaluth. Subhanallah. Kuna sura zingine hapo Uislamu nikizisoma nyinyi mtashangaa. Hayo ni ya 12 sasa tumekuwa 12, haya 13 inaitwa Suratul Mawaidha, Mawaidha, Suratul Mawaidha. Mawaidha. Sasa hiyo ni sura gani sasa? Subhanallah, Malikul Qudus. Mandugu zangu Waislamu, huu ni msiba mkubwa. Nataka niwaoneshe sura zote, hakuna moja nitaacha. Ingine inaitwa Suratul Awariyin, Awariyin. Yani the disciples, inaitwa Awarin, Suratul Awarin, yani disciples, yani wale wafuasi, yani sura ya wafuasi, yani disciples, yani wafuasi. Hakuna sura kama hiyo. Subhanallah Malikul Qudus. Hawa tu ni hawa ni vichekesho tu, hawa ni vichekesho tu. Mimi najua Waislamu mtacheka kweli. Yani hiki ni kitu, yani mtacheka tu, yani mtacheka, yani subhanallah. Ingine inaitwa Suratul Aljaz, Al-Ijaz, inaitwa hivyo Suratul Al-Ijaz. Ndio hii hapo Uislamu. Ehe, yani challenge, yani kushindana, yani sura ya kushindana, yani challenge ndio hii. Subhanallah Malikul Qudus. Sura ya 16 inaitwa Suratul Qadr, Suratul Qadr ndio hiyo. Lakini wazungu kimeandikwa kwa Kizungu na Kiarabu. Kiarabu chenyewe Uislamu ni ovyo kabisa. Hamna lolote. Hata wewe mwenyewe ukikisoma tu utapotea kabisa, hamna Kiarabu hapo. Wasomi hata nyinyi mkienda kukisoma hiki hakuna kitu. Labda kidogo kidogo tu wasomi wale wanajua lugha watapitia pitia watajua. Hebu angalieni. Angalieni tu. Subhanallah Malikul Qudus. Sura ya 17 inaitwa, sura ya 17 hii inaitwa Suratul Makirin, Makirin. Subhanallah. Suratul Makirin, subhanallah. Hawa ni hatari sana. Hawa ni wachekeshaji tu. Hawa na njoti, hawa na njoti hakuna tofauti. Ama kingwendu, hawa tu ni wachekeshaji tu. Hamna lolote. Angalia. Haya, ingine inaitwa Suratul Mumin. Suratul Mumin ndio hii hapa. Angalia Waislamu. Suratul Mumin. Aha. Nataka niende haraka haraka ndio tupate kuangalia kile. Haya, ingine ndio hii. 19, sura ya 19 inaitwa Suratu Tauba. Suratu Tauba. Allahu Akbar. Subhanallah. Makafiri hawa subhanallah. Mwenyezi Mungu awaongoze inshallah. Si hatuna uasidi na mtu yote, sisi tunawapenda na tunawajalia, tunawaombea inshallah Mwenyezi Mungu aongoze nyoyo zao, azilainishe, wapate kujua Uislamu ndio dini ya kweli na waingie katika Uislamu. Haya, sura nyingine ndio hii 20 inaitwa Suratu Sala, Sala. Suratu Sala, subhanallah. Suratu Sala. Haya, sura nyingine ndio hii ya 21, taniende kwa haraka haraka, inaitwa Suratul Atur, Atur, Tur inaitwa hivyo, Suratu Tur. Yani purification, yani kujisafisha. Hapa kuna sura ambazo subhanallah malik, Malik Qudus. Sura nyingine ndio inaitwa Suratul Gharanik, Gharanik. Yani masanamu, idols, idols ndio hii hapa Gharanik. Suratul Gharanik. Gharanik. Yani kuabudu masanamu, yani masanamu, sura ya masanamu. Subhanallah. Suratul Atta, Suratul Atta. Charity yani kutoa, yani kutoa, yani charity yani kutoa, yani kupeana sadaka, yani sura ya kupeana sadaka, charity. Sura ingine hapa ndio inaitwa Suratul Nisa, Suratul Nisa yani women, yani wanawake. Sura ndio hiyo. Hiyo ni 20 na ngapi? 24. Si tunajua 24 katika Qur'ani original ni Suratul Nur. Suratul Nur ndio inakuanga 24. Haya, tukienda 25 tuangalie sura 25 nayo wanasema ni gani? Kwa hiyo Qur'ani feki inaitwa Suratul Zawaj, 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 Suratul Azawaj, Alzawaj, yani sura ya wanawake, yani sura ya kuoana, yani ya kuoana, yani marriage ya kuoana. Hiyo ndio sura 25. Aha. Haya, sura 26 Suratul At-Talaq, At-Talaq yani kutalikiana, At-Talaq yani kutalikiana, sura ya kutalikiana. Subhanallah, Maliki Qudus. Haya, twende 27. Nataka nizieleze zote hizi sura, hakuna moja naacha, hakuna moja nitaacha. Subhanallah, Maliki Qudus. Haya, sura ingine hapa Uislamu itawashangaza kabisa, Suratul Zina. Suratul Zina ndio hii hapa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hawa ni maasidi, ni maadui wa Kiislamu, na tunawaombeeni Mwenyezi Mungu awaongoze na ule waasidi uko katika nyoyo zao, Mwenyezi Mungu awaondoe, na Mwenyezi Mungu atie nuru ya Uislamu, wapate kuupenda Uislamu. Si tunawapenda, hatuwataki ubaya. Haya, Suratu Zina ni 27, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sura 28 ni Suratul Maida. Suratul Maida. Suratul Maida. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Suratul Maida hii katika Qur'ani ile yetu ni sura ya tano, lakini hawa wameweka 20 na ngapi? 28. Lakini ukisoma tu unaangalia tu, hii ni kumtukana Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, hii ni feki Waislamu, hii si ile original, hii si ile Qur'ani, hii ni feki. Mnaiona? Hii ni feki, hii si original. Mandugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie na atuzidishie ufahamu wa kuijua Qur'ani yetu, na tuwe na mahaba na kuisoma Qur'ani. Tusiwe tunasoma magazeti, tunaenda katika maskani tunaanza kuchambua magazeti, tunajua kilichoendelea siasa. Hiyo haitusaidii. Qur'ani inatusaidia kwa sababu ndiyo itakuwa nuru siku ya Kiyama. Qur'ani itatutetea katika makaburi zetu, nitakuwa nuru katika tukuwe na mahaba na kitabu chetu Qur'ani. Kama hawa wanafanya hivi, kizazi chetu hakina usalama. Kizazi chetu hakina usalama. Sisi wenyewe au wenyewe hawatulengi sisi, wanalenga kile kizazi chetu, kile ambacho kinakuja, kile kizazi ambacho kile kinachokuja ndio wanakilenga, sio sisi. Ndio watakifundishi Qur'an. 29, sura 29 Almujizat, yani sura ya miujiza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sura ya 30, sura ya 30 ni sura ya Munafiqin, Suratul Munafiqin. Subhanallah. Sura ya 31, 31 inaitwaje? Sura ya 31 Suratul Qatl, Suratul Qatl yani kuua, yani sura ya kuua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi ndio dunia tuko saizi, na wanaendelea mbinu zote Waislamu wanajaribu kututingisha sisi, kutingisha imani yetu, lakini sisi tutasimama na msimamo wetu na misingi yetu ni kuwa Uislamu ndio dini ya kweli na Qur'ani iliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio Qur'ani ya kweli na hakuna shaka ndani yake. Na Mwenyezi Mungu asiweke shaka katika nyoyo zetu tukakuwa na shaka juu ya yale yaliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo inaitwa nini? Suratul, inaitwa suratul, yani sura ya kuua, yani sura ya qatl, yani kuua. Suratul Jizya, tribute, yani Suratul Jizya ndio hii hapa. Unaiona? Aha. 33, nataka niende kwa haraka haraka. Suratul Jizya.
Suratul Ifk, Ifk, al-Ifk, yani kudanganya, sura ya kudanganya ndio hii hapa, ndio hii hapa, mnaiona ya kudanganya hiyo. Yani kuna sura yani unaweza mkisoma ni kudanganya tu, yani hapa inawaruhusu kudanganya, hapa mnaruhusiwa kudanganya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ni 33. Haya, 34, Suratul Dhalin, yani waliopotea, yani sura ya waliopotea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 35, Suratul Ikha, Suratul Ikha, Ikha yani sura ya undugu, brotherhood. Hii hapa Ikha, Suratul Ikha. Aha, 36 tunajua ni suratu Yasin ile original, lakini ni suratul Siyam, yani kufunga. Allahu akbar. Sura ya kufunga hii. Sura ya kufunga hiyo. Subhanallah, mandugu zangu Waislamu, wallahi sisi kufanya hivi ni kuwafungua Waislamu macho, kuwafungua Waislamu macho wapate kujua ukweli. Suratul Kanz, Kanz yani sura ya hazina, yani treasure, treasure, yani treasure, yani kuweka ya hazina, yani sura ya hazina. Subhanallah. 37 hiyo. Suratul Anbiya. Hii Suratul Anbiya ni 38 kwa hii kitabu yao hii wanadai kuwa ni hii sio Qur'ani. Hii ni feki. Hiyo ni 38. Suratul Anbiya nataka nimalizie kabisa. Suratul Makirin, Makirin, conspirators, yani ambao wanawapangia watu tu mambo, wanapanga mambo chini chini vile watakavyowadhuru. Hii ndio sura yake sasa. Hii sura inaitwa Makirin. Ina, yani watu wanapanga vile watawavamia ama vile wanapangia mambo mabaya mabaya tu wanawapangia tu. Yani ni sura ya kupangia watu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sura ya 40, subhanallah, Malik al-Qudus. Kitabu hiki hata nikiingia ndani msiba mkubwa kabisa. Suratul Ummiyin, Ummiyin yani illiterates, yani watu ambao hawajasoma. Watu ambao hawajasoma ndio hii hapa. Sura ya watu ambao hawajasoma ndio hii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ni 40. Nataka niende kwa haraka kabisa mpate kuziona zote hizo sura. Wallahi ndio mambo inaendelea. Haya, sura nyingine inaitwa Suratul Muftarin, Muftarin, yani sura ya slanderous. Slanderous. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 42 inaitwa Suratul As-Salat. Suratul As-Salat, yani sala, prayer, salat, prayer. Eh? Hawa Allah waongoze inshallah. Sisi wallahi Waislam, Suratul Mulk, Muluk, Suratul Muluk, yani mfalme, yani wafalme. Suratul Muluk. Sura ya wafalme. Hiyo ni 40 na ngapi? 42. 43, 43 kumradhi. Sura ingine ya 44 ni Suratu Taghut. Taghut, kuna Suratu Taghut, yani Ibilisi, ule Ibilisi sasa. Ibilisi yuko hapa pia ametajwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Taghut, Ibilisi. Sura yake iko hapa. Ndio hii hapo Islam, ndio hii. Unaiona? Aha. Haya, sura ya 45 niko karibu kuimalizia hii, inahitaji niimalizie kabisa. Ndio kila mtu aione. Wasema oh sijui nini, oh shekha anadanganya, oh ameiandika yeye. Mimi naandika wapi? Mimi niko na time ya kuandika kitu kama niandike kwanza inanifaidisha na nini kwanza? Mimi nataka Uislamu uendelee, mimi siwezi nikauangamiza Uislamu mimi, hapana. Mimi na mahaba na dini ya Allah, na hii nawadhihirisha niwajulishe kile kinachoendelea mandugu zangu Waislamu. Haya, sura nyingine ndio sura 45 inaitwa Suratul Naqsh, Naqsh, Nasqi. Inaitwa Suratul Nasqi. Hii hapa hii. Mnaiona? Nasqi. Abrogation. Inaitwa suratu hii ni abrogation. 45. Sura nyingine ndio hii hapa. Inaitwa Suratu Ar-Ru'a. Ar-Ru'a yani sura ya wachungaji, sura ya wachungaji yani shepherds ambao wanaochunga. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hii ni msiba mkubwa. Suratul Ash-Shahada, Suratul Ash-Shahada yani ushuhuda, shahada, testimony. Sura ya hey, subhanallah. Hiyo ni 47. 48, 48 inaitwa Suratul Al-Huda, Al-Huda yani uongozo. Hii hapa. Unaiona? Haya, sura nyingine ndio hii Hii sura nyingine inaitwa Suratul Injil, yani Injil. Injil tunajua ni kitabu kilipewa Nabii Isa, lakini kimewekwa hapa. Kuna sura ambayo inaitwa Suratul Injil kwa hii Qur'ani yao feki, ndio mnaiona hapa. 40 ngapi? 48. Suratul Injil. 50, hii sura ya 50 inaitwa Suratul Al-Mushrikin. Hii hapa washirikina, kuna sura ya washirikina hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapiga mbao ndio hii hapa, Suratul Mushrikin. Wale mababu wanakuangalia nyota yako, wanakuambia nyota yako si naona hapa ulikuwa karibu uende, lakini nusura imekuja. Au mababu sasa, unajua mababu wote wanatuanga macho tu. Sasa mababu ndio hii sura ya mababu ndio hii hapa, unaiona sura ya mababu. Haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ni msiba mkubwa. Ndio hii hapa mandugu zangu Waislamu, hii kitabu wengine wanatauliza tu, hiki kitabu tulikipata, tulipewa na kukipata, tulikipata, tulikuwa na nusura sehemu inaitwa Isiolo, tukapata kitabu hiki, na alikuwa ni missionary katika ma missionary ambao ni wasomi. Unajua wazungu wanafanya research sana, ni watu wa kujua jua, wanataka wajue kila kitu. Mzungu sio kukaa sehemu mpaka angalia chokore kila kitu, anataka kujua hii kitu na imeanza wapi, imefanya, anataka kujua kila kitu. Sasa akaniambia, we ni you are Muslim ah? No. Akaniambia, you know I've read your Quran but I have a piece of the Quran here. I don't know if it is the original one. Hebu enda ukaangalia kama ni ile original ama ni. Mimi kuangalia naona hapa sasa, hapa kuna mtihani hapa. Hii sio hiyo kabisa. Nikajua hapa sasa huu ni msiba. Hiyo 51, tuko 51. Suratul Hukm. Yani hukumu, yani kuna sura ya hukumu ndio hii hapa. Mandugu zangu Waislamu, nataka niende haraka haraka ndio mpate kuona zote. Ehe. Haya, kuna sura nyingine hapa, hiyo ni Suratul Hukm. Kuna sura nyingine inaitwa Suratul Wahid, Wahid, yani sura ya threat, yani kumtishia mtu, sura ya kumtishia mtu, yani unatishia watu, threat. Alwahid ndio hiyo hapo, threat, yani unamtishia mtu, yani inakufundisha vile utamtishia mtu. Mtu akikuletea shida, mwambie utanijua wewe, acha kwanza nini nikasomee kitabu hiki, nitajua vile namna ndakutishia wewe. Hebu nipange vile hebu kinifundishe kwanza kinasemaje, nitakutishiaje wewe? Hebu niangalie. Hivi sasa hiyo sura yenyewe ndio hii hapa. Ukitaka kumtishia mtu ndio hii hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 52, 53 Suratul Al-Kabahir, Kabahir, yani sura ya atrocities, yani kufanya mambo mabaya mabaya tu, yani kuua, kufanya nini, yani unaweza fanya chochote tu na uende nacho, yani atrocities, yani kufanya mauaji nini, unaweza fanya chochote kile unataka, yani vitu vibaya baya. Hii inakufundisha vitu vibaya baya tu, mambo mabaya mabaya tu, atrocities. 53 hiyo. Subhanallah malikil qudus. Haya, sura ya 54 Suratul Adha, Suratul Adha ndio hii hapa. Suratul Adha ndio hii. Ehe. Sura ya sacrifice, yani kufanya inaitwaje hiyo? Yani kufanya hii kafara, sura ya kafara hii. Sura ya kafara, yani sacrifice. 55, 55 inaitwaje? Hebu tuangalie 55. Sura Al-Satir, As-Satir, As-Satir, yani sura ya tales, fairy tales. Yani mambo tu ambayo si ya kweli tu. Ni mambo ya kiabunuasi abunuasi, yani fairy tales. Si mambo ya kweli. Sasa hii wameandika kwa sababu yale maneno mtume alikuwa anaitwa majinun, mwendo wazimu, mambo anayosema si ya kweli, ni mambo ya zamani, mambo ya kale, ni mambo ambayo si ya kweli, ni miadithi za Abunuwasi. Sasa ndio hii hapa. Wanasema ni mambo tu ya Abunuwasi, fairy tales. Ukisikia fairy tales ni mambo tu ya kujitungia tungia, kisha unakuja unaambia watu. Inaitwa Suratul Asatir, Asatir, Asatir inaitwa hivyo. Haya, 56 sura nyingine ndio hivyo inaitwa Suratul Janna. Suratul Janna ndio hii, yani sura ya peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa. 56 hiyo mandugu zangu Waislamu. Ehe, tuangalie ingine hapa. 56, 57 inaitwa Suratul Muharidin, Muharidin, Suratul Muharidin. Muharidin Instigators, Suratul Instigators, yani inaitwa Instigator, yani muharibin. Subhanallah malikil qudus. 57 hiyo. Nataka niende kwa haraka haraka mandugu zangu Waislamu, kila mtu nataka hizi sura zote mzione. Suratul Al-Buhtan, Buhtan yani kudanganya, sura ya kudanganya. Sura inakufundisha namna ya kudanganya, unadanganya chochote tu. Yani inakufundisha namna ya kumdanganya mtu. Mtu vile ama mtu ana madeni zako, saa zingine mtu mna, yani vile unaenda kumdanganya, vile unaweza kumdanganya mtu, yani inakufundisha namna ya kudanganya mtu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Walai ni msiba mkubwa mandugu zangu Waislamu. Acha niende haraka haraka. 59, sura 59, inaitwa Suratul Yusr, Yusr, Al-Yusr. Sura prosperity, maendeleo, yani kuendelea, yani prosperity, yani maendeleo. Haya, 60 inaitwa Suratu Fuqara. Yani sura ya walio mafakiri, yani fuqara, mafukara. Inazungumzia kuhusu mafukara. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, sura 61 inaitwa nini? Wacha tuangalie 61. Sura ya 61 inaitwa Suratul Al-Wahi, Wahi, yani inspiration, yani ufunuo, yani ufunuo, inspiration. Sura ya 61. Inspiration, yani kufunuliwa. Sitini na ngapi? 62. Wacha tuangalie 62. Inaitwa Suratul Muhtadin. Suratul Muhtadin, waliongoka, yani rightly guided, yani ambao waliongozwa na Mwenyezi Mungu, yani waliongozwa. Suratul Muhtadin, Muhtadin, waliongozwa. Haya, 63 inaitwa Suratul Tauba, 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 inaitwa Suratul Tauba. Hiyo ni sura ya 63. Beatitudes, Beatitudes. Ehe, sura ya 64 Suratul Auliya, Suratul Auliya ndio hii hapa, Suratul Auliya. Lakini hebu angalieni upuzi ule wameweka hapa. Wameandika katika, nasoma hii aya ya kwanza, hii ya kwanza hii wameandika, kuna Kizungu na Kiarabu. Wameandika wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilil haqqi wal iman amwatan bal ahyahun fi jannati naimun. Sasa hakuna kitu kama hicho. Wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilil haqqi, fi sabilil haqqi. Kuna Qur'ani kama hiyo kweli? Hakuna. Ndio hii hapa. Iangalieni vizuri. Suratul Auliya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mandugu zangu Waislamu, ni msiba. Walai sisi kufanya hivi Waislamu ni kuwatahadharisha mipango ambao maasidi wa hii dini na wanataka hii dini ianguke, na sisi hatuwatakii ubaya, na sisi hatutakii mtu yote ubaya, na sisi hatulipishi kwa ubaya. Na Uislamu hujasema mtu akikufanyia ubaya ulipishe kwa ubaya. Akikufanyia ubaya rudisha kwa uzuri na uombee mazuri. Ndio Mwenyezi Mungu anaweza kumuongoa, na Mwenyezi Mungu anajua kila mtu kilichomo katika nafsi yao. Sisi hatujui kilichomo katika nafsi zao. Mwenyezi Mungu anaweza kuwaongoa. Kwa hivyo sura ya 65 inaitwa Suratul Iqra, recitation 65, Iqra, yani soma. Ehe. Suratul Iqra yani kusoma. 66 Suratul Kafirin, yani makafiri. Inna lillahi wa inna ilaihi. Infidels. Infidels. Wazungu wanasema Suratul Khatim, Khatim yani seal, yani muhuri, sura ya muhuri, yani hakuna kitu kingine, yani ikipigwa muhuri ndio hivyo, imeisha hivyo. Suratul Khatim 68, 68. Ehe, wacha tuangalie sura ya 68. Suratul Al-Israr, Israr, Suratul Al-Israr, Assertion, inaitwa Assertion. Sura hii ni 68. Ehe. Sura ya 69 Suratul At-Tanzil, At-Tanzil, sura ya 69, yani ufunuo. Tanzil, Al-Tanzil, yani ufunuo. 70, sura ya 70 inaitwaje? Hebu tuiangalie sura ya 70. Inaitwa Suratul Tahrif, Tahrif. Hii hapa hii mnaiona? Surat At-Tahrif 69, 70, 70.
71 inaitwaje? Wacha tuiangalie 71. Suratul Al-Amilin, Amilin. Hiyo ndio sura ya 71. Diligent, suratul yani diligent. Suratul Al-Alahi, Marvels. Inazungumzia yani watu wa, yani sijui Marvels ni yani watu wakubwa wakubwa, yani mijitu sijui, inazungumzia vitu kama hizo. Aha. Sura ya 72 hiyo ndio suratul Al-Alahi, Al-Alahi. Suratu Al-Mahajjat, Al-Mahajjat yani sura ya kubishana, argument, yani kubishana ndio hii hapa. Al-Mahajjat, Al-Mahajjat, suratu Al-Mahajjat yani kubishana. Sura ya kubishana, yani nafundisha watu namna ya kubishana. Sijui sasa mkishabishana, sijui suluhu, sijui sura ya kusuluhisha hiyo mabishano iko wapi? So, wajaandika. 74 Suratul Al-Mizan, yani mizan ndio hii hapa, yani kuna sura ya mizani. Aha. 75 Suratu Al-Kibs, Qibs, sura ya yani spark of intelligence, yani kuitafsiri pia ndaitafsiri, yani kujua, yani kujua zaidi, yani intelligence, yani ni mtu ako na yani ufahamu zaidi yani. Ehe. Suratul Asmaul Husna. Suratul Asma, yani majina ya Mungu, yani mazuri mazuri, ndio hii hapa. Kuna sura yake sasa. Sura Al-Asmaul Husna, majina ya Mwenyezi Mungu mazuri. 76 hiyo. 77 tunamalizia sasa Waislamu, ndio tujue sura ya 77 sasa. Sura ya 77 inaitwa Suratul Ashahid, Al-Shahid, yani mashahidi yale ambao mitred, yani watu ambao wanakufa katika jihadi, ndio hii hapa, ambao waliokufa katika jihadi ndio hii hapa. Lakini wanatukana tu kwa sababu hata ukisoma hapa yani wanazungumzia kuhusu, yani anasema ni watu wa motoni tu, hao watu wanajiua bure bure, ni watu wa motoni ambao walikufa katika jihadi, ni watu wa motoni. Ndio hii hapa. Hiyo ndio sura ya 77. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mandugu zangu Waislamu, hii ndio mambo inaendelea na lazima tuwafahamishe. Hiki ndio kitabu chenyewe hiki wamekiandika, lengo lao ni kuutukana Uislamu, kumtukana Allah ambaye alimteremshia Qur'ani mtume wake kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo lao ni yani Uislamu, kuudidimisha Uislamu na kuharibia jina Uislamu. Lengo lao ndio hiyo. Lakini sisi kama Waislamu tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze hao wenye kuandika kitabu, na ile chuki iko katika nyoyo zao, Mwenyezi Mungu aondoe hizo chuki, wapate kuwa na mahaba na dini ya Allah. Na walioandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanyooshe nyoyo zao, wakuwe na mahaba zaidi na maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'an. Na walioandika Mwenyezi Mungu tunamuomba, kama wallahi watabadilika, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwape kazi ya kufanya. Tunakuomba Allah uwape kazi ya kufanya, kwa sababu waliandika kitabu hiki ili watukane Qur'ani yako tukufu, waichafulie jina, lakini Qur'ani yako bado iko intact. Ulisema utailinda Qur'ani yako, mpaka saizi Qur'ani yako si ya makaratasi tunayasoma katika msikiti, sio hayo Muislamu. Qur'ani tumehifadhi katika nyoyo zetu. Hata wakichoma Qur'ani zote bado tutaandika ingine, kwa sababu sisi tumehifadhi Qur'ani katika nyoyo zetu. Ya Allah, Allah umetuongoza sisi, tumehifadhi kitabu hiki, tumekihifadhi kwa sababu Mwenyezi Mungu umejalia hicho kitabu binadamu akibebe. Milima ilishindwa kubeba kitabu, haikustahimili uzito na maneno yako Mwenyezi Mungu, kwa ile hofu waliogopa kubeba kitabu. Kitabu hiki ukuona kiumbe ambacho kinafaa kubeba hiki kitabu ni binadamu, na sisi wenyewe ndio tumekibeba Mwenyezi Mungu. Sio kitabu hiki Uislamu, hiki ni cha makafiri, lengo lao ni kugandamiza Uislamu. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fitna kama hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushane nazo. Na mandugu zangu Waislamu, nikimalizia, tuhimize watoto wetu kwenda kusoma madrasa, tuheshimu walimu wa madrasa ambao wanatusomesha watoto wetu.
Tuheshimu madrasa, tuheshimu mashekhe wa madrasa na wale wanatusomeshea watoto wetu inshallah, tuheshimu inshallah, na tuheshimu na tukue na mahaba na watoto wetu kwenda kusoma kitabu cha Allah Qur'an, kwa sababu lengo lao sio sisi, lengo lao wanawalenga wale kizazi chetu, wale wadogo ndio wakuja wasomeshwe kitabu hiki. Kwa hivyo tukikosa kuhifadhisha Qur'an, hao ndio watakuja kunaswa na wa makafiri, wasomeshwe hiki kitabu, na kitabu hiki kitakuja kusomeshwa na watawapotosha wale kizazi ambacho kinachokuja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, elimu ya dunia tunaithamini zaidi kuliko elimu ya Qur'ani ya Allah. Imefika mpaka mahali unataka mtoto wako asome mpaka university, amjue Mwenyezi Mungu, ajue mambo ya elimu ya dunia, hawe daktari, hawe engineer, awe mtu mkubwa katika serikali, lakini hatuwahimizi kusoma kitabu cha Allah, kitabu ambacho kitakuja kututetea sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwahimize watoto wetu kusoma kitabu cha Qur'ani, wasome maneno ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo nuru ambayo itakuja kutuongoza sisi. Hiyo ndio nuru, na watoto wetu ndio watakuja kututetea sisi tukiondoka. Hawa utakuwa na kitu cha kumwambia Allah, Allah nilifanya juhudi mtoto wangu asome. Nilifanya juhudi mtoto aende madrasa, aende akasome kitabu chako, apate kukujua wewe Allah. Mtoto wangu saizi ni hafidhul Qur'an, anaisoma Qur'ani, mtoto wangu ndio huyu. Unakuwa na ushahidi Muislamu. Lakini kizazi cha siku hizi tunakihifadhisha nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunakihimiza kusoma elimu ya shule. Elimu ya shule si mbaya, lakini anakuwa kuna balance. Anaisoma Qur'ani na bado anasoma shule, anakuwa anashikanisha zile elimu mbili. Zote ni muhimu, lakini iliyo muhimu zaidi ni kitabu cha Allah. Tuwahimize watoto wasome Qur'ani na tuheshimu walimu wa madrasa ambao wanatusomeshea watoto wetu. Mimi nashangaa elimu ya dunia inakuwa unamuhimiza, unamwamsha mtoto wako asubuhi na mapema, ile siku ile uniform yake unampigia pasi vizuri, inakuwa laini, viatu vyake umepiga rangi, na unampeleka mapema. Na akichelewa kidogo, ukichelewa kidogo, inakuwa ule mwalimu unakuja unaanza kumuomba msamaha. Hey, pole mwalimu, hey, tulikuwa na jam, hey, ndio huyu, sawa, pole, kesho atakuja mapema. Lakini ikiingia mambo kwenda madrasa inakuwa ni vingine, inakuwa ni kujivuta. Unapata wazazi wengine hata washughuliki, hawajui mtoto amefanya nini katika madarasa, amehifadhi juzu ngapi, hafuatilii. Lakini ilmu ya dunia anafuatilia kile alichokifanya, lakini Qur'ani hafuatilii. Mimi nazungumza na wazazi, wazazi nazungumza nao, tuhimizeni watoto wetu kusoma kitabu cha Allah. Kwa hivyo kwa kumalizia nasema Mwenyezi Mungu atuongoze sisi wote, na Mwenyezi Mungu ajalie nuru ya Qur'ani katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu ajalie nuru ya Qur'ani katika mienendo yetu. Mwenyezi Mungu ajalie nuru ya Qur'ani katika nyumba zetu. Mwenyezi Mungu, kile kizazi ambacho kinazaliwa katika nyumba yetu kiwe chenye kuhifadhi Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hicho ndio kizazi ambacho kitakuja kututetea. Hicho ndio kizazi ambacho kitakuwa maulama ambao watakuja kusimamia dini ya Allah. Kwa hivyo tuwe na mahaba na dini ya Allah. Kwa hivyo naomba inshallah nikimalizia, subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa billahi.